Haya, eleza juhudi za wamishonari katika kueneza lugha ya Kiswahili. Juhudi za wamishonari. Ludwig Krapf aliandika lahaja, aliandika katika lahaja, aliandika katika lahaja ya Kinyika. Bishop Steere alitafiti katika lahaja ya Kiunguja. Bishop Steere, Steere inaandikwa Steere, aliandika katika lahaja ya Kiunguja. Tunazungumzia wamishonari, si ndio? Kwa hivyo pia walitoa magazeti yaliyosaidia kueneza Kiswahili. Tatu, walitoa magazeti. Walitoa magazeti yaliyosaidia kuenea kwa Kiswahili. Walitoa magazeti kama vile kuna Msimulizi, kuna Pwani na Bara na kuna Habari za Mwezi. Magazeti haya yalisaidia sana kuenea kwa Kiswahili. Pia hawa wamishonari walitekeleza uandishi wa kamusi ya Kiswahili, walitekeleza uandishi wa kamusi ya Kiswahili, uandishi wa kamusi ya Kiswahili. Walihimiza mahubiri yawe ya Kiswahili shuleni, mahubiri yawe ya Kiswahili au mahubiri yatolewe kwa Kiswahili. Mahubiri yatolewe kwa Kiswahili shuleni. Mahubiri yatolewe kwa Kiswahili shuleni. Pia waliandika vitabu, kwa mfano Habari za Wakilindi. Waliandika vitabu, si ni vitabu vya Kiswahili kama vile Habari za Wakilindi. Walitafsiri Injili ya Luka, Injili ya Luka na Matendo ya Mitume kwa Kiswahili. Walitafsiri Injili ya Luka na Matendo ya Mitume kwa Kiswahili.